Naibu Rais Rigathi Gachagua amezindua mfumo wa kidijitali ya kusimamia usafiri wa nje ya nchi wa maafisa wa serikali almaarufu 4TEAMS na mfumo wa maelekezo ya rais au kipenda Presidential Directive Management Information Systems. Akizungumza hii leo wakati wa uzinduzi wa mifumo hiyo miwili, Gachagua anasema kwamba mifumo hiyo miwili itaimarisha uwazi katika utumishi wa umma na kupunguza gharama ya usafiri. Mfumo wa maelekezo ya rais utatumiwa kutoa maelekezo ya rais kwa wafanyikazi wa serikali, huku mfumo wa kidijitali wa kusimamia safari za nje utatumiwa na waajiri wote wa serikali wanaotafuta kusafiri nje.
It is now my pleasure to officially launch the Foreign Travel Information Management System and the Presidential Directives Management Information System, PDMIS. Working through and with people, the PDMIS will be used to dispatch directives to ministries and state departments for implementation and status reporting. I believe that the most important benefit of the system is ensuring we bring dignity to the directives of His Excellency the President and ensure that the same are followed through and implemented without undue delay. Where changes are experienced in the implementation of such directives, as may happen in the course of any program implementation cycle, then the same is easily flagged, adjusted, and promptly communicated to the public. Effective tracking of directives and early escalations where challenges are experienced has been a challenge in seeing through implementations and measurement of impact. Accordingly, automation of the dispatch, implementation, tracking, and reporting of directives will ensure proactive rather than reactive implementation.